Watu saba waliuawa katika maeneo mbalimbali nchini wakati wa uchaguzi. Watu hao ni pamoja na msimamizi wa uchaguzi katika eneo la Embakasi Mashariki, Daniel Musyoki Mbolu, pamoja na mlinzi anayedaiwa kuuawa na mbunge mteule wa Kimilili, Didmus Barasa.
Haya ni kwa mujibu wa shirika la kutetea haki za kibinadamu la Muhuri. Shirika hilo linashinikiza idara ya usalama kukamilisha uchunguzi na kuhakikisha kwamba wote waliotekeleza mauaji hayo wanachukuliwa hatua za kisheria.
Baada ya mihemko ya kisiasa kukamilika, mashirika ya kutetea haki za kibinadamu sasa wameanza kutoa ripoti zao, na mmojawapo ya ripoti hususan katika kaunti hii ya Mombasa na pwani kwa ujumla ni kuhusiana na ukiukaji wa haki za kibinadamu.
Tumeweza kufanya tathmini ya haki za kibinadamu zilivyokuwa wakati wa kura, na tumeona kwamba kuna haki kadha wa kadha muhimu ambazo ziliweza kukiukwa, ikiwemo haki ya kuishi. Kuna watu ambao walipoteza maisha yao, haki ya kumiliki mali, tuliona mali ambayo iliweza kuporwa na kuharibiwa. Vile vile tunasema kuna haki kama vile ya kupiga kura. Kuna maeneo ambayo hawakuweza kupiga kura kwa sababu ya shida moja ama nyingine, ikiwemo ilitokamana na IEBC. Vile vile tunasema kwamba IEBC wakati huu wa kura hawakuweza kufikia vile viwango ambavyo wao huwa navyo vya kawaida. Kwamba kura hizi za 2022 kidogo waliweza kushuka kile kiwango chao cha kuweza kufanya kazi, na ndiposa tukaona ukiukaji wa haki za kibinadamu tofauti tofauti, hata zikiwemo haki za wale maafisa wa IEBC ambao malipo yalikuwa ni duni sana, ambapo walipewa wakati mdogo wa kuweza kujifunza kazi.
Mapendekezo haya ni kama yapi?
Na mapendekezo ambayo sisi tunaweza kutoa, kwanza kabisa ni tunataka tume ya uchaguzi iweze kusajili maafisa wao haraka zaidi, mapema zaidi, kwa sababu tunaona ule muda ambao hivi sasa wanawapa ni muda mchache sana. Mtu akipewa mafunzo kwa siku 2 peke yake, kisha anatarajiwa kusimamia eneo ambalo lina wapiga kura 50,000, 100,000, ni swala ambalo linakuwa la uzito sana. Pendekezo la pili ambao sisi tumetoa ni kwamba hizi chaguzi ziweze kugawanywa mara mbili, kuwe na uchaguzi wa kitaifa na uchaguzi wa kaunti, ili kupunguza uzito wa hizi chaguzi sita kufanyika kwa mara moja, ambapo zinapelekea haki za kibinadamu kukiukwa. Na pendekezo letu la tatu ni kwamba wanawake, tumeona wakati huu vile wameweza kujitokeza kwa ukubwa, wanawake wapewe nafasi zaidi. Tunataka serikali na mashirika vile vile wawaunge mkono wanawake ili tuweze kufikia ile one third rule ya katiba ambayo tunataka wanawake waweze kuifikia.
Asante sana. Hapo kwa wanawake, wacha nizungumze na Salma. Tueleze labda kumekuwa na ongezeko la wanawake katika nyadhifa za ugavana na pia mabunge mawili. Unaona inatosha ama safari bado ni ndefu?
Ningesema kwamba at least ni step ambayo tume move forward kidogo, tumeweza kujitahidi kwa sababu ukiangalia miaka ya nyuma idadi ya wanawake ambao wameweza kugombea viti tofauti tofauti ilikuwa chache ukilinganisha na hivi sasa, lakini ni kwamba bado hatujafikia yale malengo yetu, bado haijatosha, na tunazidi kuwapatia morali na kuwapatia hamasa wanawake kwamba wajitokeze kwa wingi na waweze kugombania viti zaidi, na sisi pia wenye kusupport tupeane support ya kutosha kwa wanawake wagombeaji ili waweze kuvipata hivi viti nyadhifa tofauti tofauti.
Wakati wa kampeni vijana walikuwa wengi wakijitokeza kupiga kampeni, lakini ni kama hawajaweza kujitokeza. Walikwenda wapi? Mlifanya utafiti kama huu?
Kulingana na utafiti tuliofanya, vijana hawa wengi walikuwa wanahusishwa na wagombeaji, macandidates, ili kuwafanyia campaign na kuhakikisha kwamba wanazilinda zile kura zao. Lakini cha kusikitisha, hawakuwa wakiwapatia hamasa ya kutosha kwamba ni lazima kwanza wao kama vijana wawapigie kura kisha ndo waendeleze yale mikakati ambao walikuwa wanataka waendeleze. Kwa hivyo vijana hawakuona umuhimu wa kupiga kura, bali walikuwa wanaona umuhimu wa kujihusisha na wale wagombeaji kura, ambapo haitoshi. I think lile pendekezo tulilitoa kwamba lazima hivi sasa Kenya iangalie masuala ya kuwa kila Mkenya anapochukua ID awe ni lazima amejisajili kwa kura, itasaidia kila mtu kuweza kupiga kura including hawa vijana.
Kuna uwezekano kwamba vijana wametumika kama chambo cha kura?
Hayo madai ndivyo tunavyoyapata na vitengo vya usalama vimekuwa vikifanya utafiti, lakini sisi wenyewe pia tumeona kwamba wengi wao waliokuwa wakizua rabsha katika njia moja au nyingine walikuwa ni vijana.
Kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Francis Mtalaki,